Wakati tulikuwa hapa hatukuwa na stadium. Sasa tuko na stadium ya kimataifa, na nataka kuwahakikishia wakazi wa Bungoma, nimeita waziri wa michezo kwa ofisi ya Spika, Minister Mvurya, na nikamuuliza kwa nini roofing ya stadium haijakwisha. Amenihakikishia in 2 months roofing itakuwa imekwisha na stadium yetu itakuwa in competition for CHAN competition in Kenya. Wakati tulikuwa hapa hatukuwa na ofisi ya passport. Mulikuwa mnahangaika kwenda Kisumu, kwenda Nairobi, kwenda Eldoret kutafuta passport. Sasa ukienda hapa, and that was brought by Deputy President Kindiki akiwa Minister wa Security. Sasa tunaelezwa it is one of the most efficient passport issuance centers in Kenya, hapa Bungoma. Mumeambiwa mambo ya level 6 hospital. 8 billion from ADB inakuja hapa kutujengea hospitali yenye hatutaenda Nairobi wala Kisumu wala Eldoret, matibabu yote itakuwa hapa. Mambo ya Nzoia, munakumbuka niliwaambia we are not going to allow Nzoia to be the resurrection garden for failed politicians. Wakapiga kelele, si tumenyamaza tu. Nzoia sasa imeshika laini. Nzoia, Muhoroni, Miwani, Sony, zote they have been successfully leased, and you are going to see wale wakulima wa miwa, mutaona utamu wa factory kufanya kazi wakati ikianza kusiaga miwa. Ukipeleka miwa 7 days unapewa pesa yako. 7 days uko na pesa yako. It can't be any sweeter than that. Those are the reforms that are being done by this government.